Hii ni kwa wanaume wenye sharubu, wanaume wenye kiramba mchuzi na wanaume wenye sharafa. Sasa mwanaume yeyote asiyejua mbukwa mwanaume yeyote asiyejua mbukwa si mwanaume, ni chugandevu huyo, kwa sababu mbukwa lazima watu wajue mbukwa. Najua mbukwa ni salamu ya kuamkia aliyekuwa anayotoa mzee, inayotolewa kule jandoni. Sasa kama haukuwahi kupata mbukwa, ndio wakati mwingine unakosa ujasiri unakosa ujasiri kwa sababu mbukwa ilikuwa inaambatana na wadhi, ilikuwa inaambatana na nasaha njema. Kinaanza kikohozi cha mzee aliyeshiba miaka, mkakamavu, mjuzi wa msitu, aliyesafiri sana katika maisha, anapiga mbukwa kule jandoni na wadhi unatolewa. Kwa hiyo asiyejua mbukwa mwanamume huyo kwa kweli hawezi akawa mbeja wa Kano. Najua mbeja wa Kano ni mwanaume mkakamavu. Mzee akianza kutoa mbukwa anaweza akasema shibli, yani shibli, alafu wale mashibli sasa wanamkia shibli, tunakuwa simba, au shibli nakuwa simba. Unajua shibli pia ni mtoto wa simba. Sasa kule jandoni mashibli wanageuzwa kuwa simba. Unasema naongea nini? Haujui mbukwa? Huyu mwanaume hujui mbukwa watakushangaa, utakuwa ni chuga ndevu wewe, hujapita kule. Sasa ingawa mambo ya mkoleni sitaki kuyazungumzia kwa sababu mambo ya mkoleni ni ya wanawake, ambapo mambeja, najua mbeja pia ni mwanamke mzuri sana. Mbeja mwenye umbeja, ukikutana na mbeja mwenye umbeja ni mwanamke mzuri, msafi na nadhifu, ndo anaitwa mbeja. Lakini ukiongeza mbeja wa Kano ni mwanaume mkakamavu ambao kule wanapatikana tu mara baada ya kufuzu jandoni kule. Mwanaume mwenye misuli anaitwa mbeja wa Kano. Wabadu wakatabahu fakiri, jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Kama mwanaume haujui mbukwa mpaka wakati mwingine, wabadu wakatabahu fakir.